Ati ground inasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Arap Mashamba, wewe muongo, wewe mwizi, wewe Kasongo.
Let me tell you bwana, wacha tu nikuambie. In this country, unajua wanasemanga kila mtu, everybody, kuna mwenye akuogopi. Kuna mwenye akuogopi bwana. Siku hizi mtu mwenye haogopi President Ruto, only one who can abuse him, who can talk and talk, ni Gachagua bwana.
Ati ground inasemaje?
Huyu jamaa kama haribika bwana. Anaongelesha tu president kama kuku sijui kama mahindi.
Harambee!
Anakuja wewe mshenzi, pumbavu, Kasongo.
Wewe Ruto,
Mwizi, jambazi bwana. Ah, jamaa hamuogopi bwana.
wewe Kasongo,
Ah, jamaa haogopi bwana. The only person who doesn't fear the president is the one bwana.
wewe Arap Mashamba,
This guy bwana, huyu jamaa haogopi bwana.
wewe muongo,
Yaani huyu jamaa nisikianga walisemanga the Mau Mau, the Mau Mau. Wale watu wenye walikuanga na manywele mingi kwenda msituni, kwenda kufight. Do you remember those people? Sasa ni hii ingine bwana. Hii ni ile Mau Mau imenyoa bwana.
wewe mwizi, wewe Kasongo,
Hii ni yenye imenyoa bwana. Yaani aka jamaa haogopi bwana. Hako serious bwana. Eh? Wanakaambia kuja kotini haendi bwana.
wewe mwizi, wewe Kasongo,
Kuna mtu anakashika bwana. Sasa huyu jamani kama ni rais kivyake, the commander, the talking commander kivyake.
Tukakuja kujua wewe ulikuwa ni mbwa mwitu umevaa ngozi ya kondoo.
Alafu huyu naye mwingine, huyu naye ni kivyake bwana. Yaani these two horses bwana, huyu jamaa hamuogopi bwana. Kama ingelikuwa sisi bwana. Kama ingelikuwa sisi wale watu ya ugali mboga, tungekuwa tumemaliza bwana. Lakini huyu jamaa bwana, aka jamaa anamtusi, anaongea mbaya, anakuja anamtusi, anaongea chwara, jamaa haogopi bwana.
wewe mwizi, wewe Kasongo, wewe mwizi, wewe Kasongo.
Yaani huyu jamaa bwana ni kale kama jamaa kenye wanasemanga kama Maumau. Ni yako original. Ako ni original bwana. I'm starting to believe this guy. Ni kama wanasemanga kila mahali, kila nati iko na boloti yake. Hivyo. Sasa huyu anakakasa bwana. Akijaribu kuongea na kakasa. Akijaribu wewe mwizi, akijaribu kuleta maendeleo hii ni wizi. Akijaribu wewe mwizi bwana. Akasema hamuogopi bwana. Let me tell you bwana. They were seeing things. They were seeing things bwana. Hii Kenya ni kama kuna ya wenyewe na wenye si wenyewe. Umeunderstand? Umeelewa? Kuna wale watu wenye wakiongea leo. Ukiongea leo bwana, unawekwa ndani bwana. Na tupatikani.
Ni mlevi na anapenda bangi.
Lakini akajamaa amesimama kwa TV. Anaongea bwana. Anatomoka bwana maneno, wewe mwizi, jambazi, wewe mkora, wewe bure kabisa, Kasongo.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Haogopi bwana. Lakini bwana, hii Kenya hii ni kama iko na wenyewe and there is none others, wale wenyewe, none owners, there is owners. And you remember this guy alikuja akasema shares. Nime understand bwana. Ah, jamani kama hii Kenya hako na share yake bwana. Nimestart kubelieve bwana, nimeamini. Nimeamini bwana. Kama uelewi uta understand baadaye. Lakini ukweli ni president bwana hana tukano bwana, hana amani bwana. Na mimi na believe kufikia 2027 aka jamaa katakuwa kamegonda. Hana tukano bwana. Hanaunganishwa bwana. Analetwa bwana.
Ate ground inasemaje?
Mimi siwezi kuwa commander in chief nitusi mwizi, siwezi. Ukinitusi commander in chief na kufunga ndani.
Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Arap Mashamba, wewe muongo, wewe mwizi, wewe Kasongo.
Na kuweka ndani. Lakini aka jamaa. Aka jamaa. Haogopi bwana, aka ni kama umau bwana. Aka ni serious bwana. He's more than serious bwana. Tuonane bwana.